Jioni ya leo nataka nikufundishe jinsi ya kuomba ukiwa katika shambulizi. How to pray when under attack. Unaomba namna gani ukiwa ndani ya shambulizi? Unaombaje? Ni maombi gani ambayo Mungu amekupa ukiwa katika hali ya kushambuliwa? Hii itakusaidia. Pengine unaweza kuwa upo katika shambulizi saa hii, lakini maombi unayoyaomba hayawezi yakakutoa. Inawezekana unachofunga kuhusu ni shambulizi, lakini unavyoomba sasa, hayo maombi hayawezi yakakutoa. Jinsi gani ya kuomba wakati wa shambulizi? Hili ndiyo somo nililo nalo. Hauhitaji kumkosea mtu yoyote ili adui akushambulie. No, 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 no. Hauhitaji uwe umekosana na mtu yoyote ndipo uone shambulizi. Hapana. Adui hushambulia tu, na kuna vitu ambavyo vinamvutia kwako akushambulie. So usione shambulizi lolote ni kwamba umekosa kitu. Please chukua hili, litakusaidia. Usione shambulizi lolote ukadhani umefanya kitu kibaya. Shambulizi huja tu na lina vitu ambavyo vinavutia adui kukushambulia. Nataka nikuonyeshe baadhi ya hivi vitu hapa. Kuna vitu kadhaa. So sometime, au niseme saa nyingine, shambulizi ni dalili ya kwamba dada, kaa vizuri, kuna hiki ambacho kipo kwa adui anakitafuta. So usije ukawa katika shambulizi and then ukaanza kujiwazia, nimemkosea nini Mungu? Nimemfanyia nini Mungu? Hiyo ni njia moja ya wewe kupoteza ushindi wako katika shambulizi. Kuna vitu ambavyo adui anaweza vinamvutia akushambulia. Cha kwanza kabisa, adui anaweza kukushambulia kwa sababu ya maono au ndoto ulizonazo. Nikisema ndoto, siongei kuhusu za usingizi. Naongea kuhusu picha ambazo Mungu ameweka moyoni mwako. Adui anakushambulia kwa sababu ya maono ambayo Mungu amekupa au ndoto ambayo Mungu amekupa. Hii itasababisha aweze kukushambulia. Yusufu hakumkosea mtu yoyote. Yusufu wala hawakukosana na mtu, hakuwa na dhambi, hakuwa mtu anayefanya kitu chochote kibaya, lakini ndoto ambayo Mungu aliweka ndani ya huyo kijana, maono ambayo alikuwa nayo, automatic yalisababisha shambulizi. So unaweza kuwa unapitia hali ngumu. Wewe ni mzazi, unaweza ukawa na mtoto anapitia mapito magumu sana. Sema magonjwa yote yamepita kwake. Sema hali ngumu shuleni, darasani, yote imepita kwa huyu mtoto. Sema watoto kumchukia na kumkataa, yote inapita kwa huyu mtoto. Kama ni mzazi, chambua. Inawezekana maono ambayo huyu mtoto anayo, ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yake, imesababisha kuzimu kuinuka dhidi yake. Anachohitaji, anahitaji tu mzazi ambaye atasimama naye. Anachohitaji, anahitaji baba na mama ambao watasimama naye, kwa sababu maono yake na ndoto za moyo wake zimesababisha kuzimu kutikisika. Kuzimu imetishwa. Ndicho kilichofanyika kwa Yusufu. Maono yake, hakukosea mtu. Ndoto za moyo wake zilisababisha baba yake anashangaa, watoto 11 wote hawampendi huyu kaka yao mdogo wao, ni nini? Hawezi akaeleza. Kila mahala Yusufu akipita watu wamemuinukia tu. Hawajui ni kwa sababu ya kilicho ndani ya moyo wake. Namba 2. Kwa nini mashambulizi, pastor? Mashambulizi yanaweza kuwa kwa sababu ya msimamo na kanuni ulizo nazo kwa sababu ya neno la Mungu. Una msimamo fulani kwa neno. Una msimamo fulani, una kanuni fulani ambazo umezisimamia, ambazo haziendani na ulimwengu wa giza uliokuzingira. Haziendani na dunia inavyoendesha mambo yao. Kwa sababu hii mashambulizi yatakuja. Watakuita majina, watakutengea njama kwa sababu ya msimamo ulio nao. You see, saa yoyote nuru itashtaki giza, na giza lazima likimbie, lakini litatafuta jinsi gani ya kuzima hiyo nuru. Nitakupa mfano tena kupitia kwa Yusufu tu. Msimamo wake ya kwamba siwezi nikamtendea Mungu dhambi mimi.
Na siwezi kabisa nikazini na mke wa bosi wangu. Haya, hiki hakiwezekani. Kilimsukuma gerezani, unajua. Hakukosea mtu, msimamo wake tu. Nifanyeje dhambi kama hii nimkosee Mungu wangu? Nifanyeje kitu kama hiki dhidi ya bosi aliyenipa kazi yangu? Hii haiwezekani. Mashambulizi ya huyo kijana yakaanza. Ndivyo inaweza kuwa kazini. Oh, pastor wanitaki kazini. Kila ninachofanya, angalia msimamo wako. Mimi siwezi nikachukua rushwa. Hiki hapana. Nyinyi mnaweza, lakini mimi hapana. Hao watu wanahisi ya kwamba unaenda kuwashtaki. So matokeo yake lazima wakutafute. Na anytime umesimamia ukweli, ni lazima Mungu atakutetea. Una msimamo gani? Unaweza ukawa una msimamo fulani kwa familia na kwa marafiki. Mimi mpango wa kando hapana. Mimi kukudanganya ya kwamba nimetafuta mke mwingine. Nyinyi tafuteni. Mimi bwana namheshimu mke wangu. Hilo hapana. Hili linatosha kukuita majina, kukudhalalisha, kukutolea mifano ya dhihaka. Hii yote ni njama ya ibilisi kukulegeza. Una msimamo gani? Simamia msimamo wako ili msimamo wako ukusimamie. You see, mwanzoni unasimamia msimamo wako and then baadaye msimamo wako unakusimamia. Lazima uanzie mahala. Yusufu alisimamia msimamo wake. Siwezi fanya hiki kitu dhidi ya Mungu. Sitafanya hiki kitu dhidi ya bosi wangu. Mwanzoni lipa gharama ya msimamo wako. Baadaye msimamo wake ukamsimamia. Mungu akamtoa gerezani. So mwanzoni lazima usimamie kitu. Mimi sio mchungaji wa hivi. Hiki hapana. Mimi mambo ya ushirikina kwa kweli hicho hapana. Kina uwezo wa kuleta msuguo kwenye ndoa yako. Msuguano mkubwa kabisa wewe na mama mkwe. Hautaki kufanya vitu fulani. Lakini baadaye ukishasimamia msimamo huu, huu msimamo utakusimamia. Namba 3, kwa nini mashambulizi? Kwa nini niwe na mashambulizi? Ni kwa sababu ya baraka na kibali cha Mungu juu yako. Kuna baraka zinaonekana, kuna kibali kinaonekana. Mungu anakusaidia na kibali kinaonekana kabisa. Matokeo yake mashambulizi. Ni lazima adui atainuka kwa sababu anaona Mungu anakusaidia. Nikimwacha huyu mtu, watu watamuuliza siri yako ni nini? Na atawaambia siri yangu ni kwa sababu Mungu ananisaidia na ananibariki. Huyu Mungu yuko wapi? Tuonyeshe. Utawaonyesha, watamfuata. So afanyeje? Anavuruga ili hata usionekane umebarikiwa, ili hata usionekane una kibali. Lakini kuna kitu nataka ujue. Baraka ya Mungu inajua kujitetea yenyewe. Kibali cha Mungu kinajua kupigana chenyewe. So kwa sababu ya baraka ya Mungu juu yako na kibali ulicho nacho, nataka uone, nikupe andiko ili usije ukasema. Mwanzo 37 mstari wa 3 hadi wa 4. Mwanzo 37 mstari wa 3 hadi 4. Angalia, bado niko kwa Yusufu. Tamtumia huyu zaidi. Mwanzo 37 mstari wa 3. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Kwa Kiingereza wanaita hiyo kanzu a coat of many colors. Alimpa baraka za aina yote. Mstari unaofuata, kwa sababu ya kibali hiki, Yusufu hakuchagua kupendelewa. Yusufu hakuchagua kubarikiwa, lakini ona matokeo yake. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Sasa kuna mawili hapa. Uendelee na baraka, watakuchukia. Uamue unataka kutafuta kibali chao, dondosha baraka. Ni wewe sasa. Sometime baraka ya Mungu juu yako inaleta wivu. Kuna andiko katika Isaya, nitalitafuta nilipate. Anasema Mungu ataenda mbele yako na atachochea wivu. Kwenda kwake mbele yako kutachochea wivu, kutachochea vita. So sometime unaona mashambulizi ni kwa sababu ya ulichobeba brother, kile ulicho nacho. Wengi unaotuona tukiwa hapa, tukiwa tunahubiri, utoto wetu na ujana wetu haukuwa vizuri. Adui alifanya kila kitu alichofanya kuangamiza haya maisha. Lakini kwa sababu gani? Ameona maono, ameona kibali, ameona huyu mtu anaenda kubarikiwa, tujaribu tumwangamize mapema. Ashukuriwe Mungu ambaye alitusaidia tusikate tamaa. Namba 4, kwa nini mashambulizi, Pastor? Una uwezo wa kushambuliwa kwa sababu ya neno la Mungu ulilolipokea. Neno ulilolipokea linavuta mashambulizi. Adui atalishambulia neno la Mungu ambalo umelipokea, umelisimamia, unaonekana kulikiri. Atataka kukuonyesha kwamba hilo neno halifai. So mashambulizi huja kwa sababu ya neno ulilolipokea. The word you've received. Angalia Marko sura ya 4 mstari wa 16 hadi 17. Najaribu kukupa haya ili usiwe mtu wa kwa nini, kwa nini, kwa nini. Pata jibu. Sio mtu wa kwa nini hivi, kwa nini mimi. Mashambulizi huja kwa sababu ya neno ambalo umelipokea. Neno ulilopokea kuhusu uponyaji, adui atajaribu kulitikiza. Neno ulilopokea kuhusu mafanikio, adui atajaribu kuling'oa kwako, kulidhalalisha ikiwezekana, kulitoa moyoni mwako usije ukawahi kulishika. That's why ukipokea ufunuo vizuri tu kuhusu kuinuliwa, nguvu zote za kuzimu zitakuja kukugandamiza ili ulishuku neno la Mungu, ili usiliamini. Ona Marko sura ya 4 mstari wa 16. Kadhalika hawa ndio wapandwao penye miamba, ambao kwamba wakiisha kulisikia lile neno, mara kulipokea kwa furaha. Walipopokea neno tu, anasema ila hawana mizizi ndani yao. You see, kabla hata alijaenda mbali, adui anataka alishambulie before liende mbali, bali hudumu muda mchache, kisha ikatokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa. So chenye adui anatafuta ni nini? Anataka ujikwae, anataka ukwazike. Mbona tunafundishwa uponyaji na mimi naumwa? Mbona tunafundishwa mafanikio na mimi sina hela? Umejikwaa. Anasema hawa ndio wale walipokea neno. You see, ukishapokea neno la Mungu kama sasa hivi, halitaenda direct kwenye moyo, lina process. Anatakikana ulikiri, unatakikana ulitii, unatakikana uliombe. Kabla hujafanya hivyo, adui huja. Anataka aling'oe, anataka alidhalalishe hilo neno ili ujikwae. So mashambulizi yako mengine yanaweza kuwa masomo unayopokea kutoka kwa neno la Mungu. Yanaweza kuwa neno ambalo Mungu amekufunulia wewe. Adui anataka liwe kinyume na kila ambacho umekiamini. Takupa kitu cha tano hapa. Kwa nini napitia mashambulizi, Pastor? Ni kwa sababu ya imani yako. Imani yako inatikizwa. Imani yako inajaribiwa. Imani ni kama dhahabu. Na hakuna dhahabu ambayo utaiuza ikiwa ndani ya mawe. Na hata ukiuza ndani ya mawe haina dhamana kubwa sana. Lakini imani, ili dhahabu iwe dhahabu, lazima ipitie kwa moto. So unachodai ya kwamba unaamini lazima kitajaribiwa. Unachodai ya kwamba unakiamini lazima adui atakishambulia tu. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 7. Kwa nini mashambulizi? Na kufundisha jinsi ya kuomba ukiwa katika mashambulizi. Anasema ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu. You see, imani sio tu imani kwa sababu ulisoma Biblia. Imani haijakamilika just kwa sababu ulihudhuria ibada. Imani inajaribiwa. Anasema ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Imani yako inajaribiwa. Unaamini katika mafanikio katika huduma? Ni lazima utaenda kukutana na hali ngumu kidogo ya huduma ili kujaribu imani yako. Unaweza mtegemea Mungu kama unavyosema.
Unaamini katika Mungu aponyaye, lazima adui atajaribu kuwa awezavyo akutikize na ugonjwa. Imani yako ni ipi? Unachodai unaamini ni lazima kitapitishwa kwenye moto. Wacha tusonge mbele kidogo nikwambie hiki. Sikiliza. Shambulizi linalokuja kwako sio shida. Shida ni jinsi unavyolishughulikia. Katika shambulizi, shida sio shambulizi unalopitia. Unachopitia hata mimi napitia. Shambulizi sio shida. Shida ni unaishughulikiaje shambulizi ambalo umelipata. Your response. So tatizo kubwa sio shambulizi. Tatizo kubwa ni hatua unazochukua, maamuzi unayofanya, unachosema, unachowaza, unachoongea katika shambulizi ndio tatizo. So kuwa makini katika shambulizi unafanya nini? Kuwa makini katika shambulizi unaongea nini? Unaweza ukawa katika shambulizi. Shambulizi sio shida. Biblia inasema majaribio lazima yatakuja. Yatakuja tu. Majaribu yatakuja tu. Changamoto zitakuja tu. Shida sio changamoto, brother. Changamoto ni unafanya nini katika changamoto. Unaishughulikiaje? How do you handle it? So jaribio la ugonjwa sio shida. Shida ni lilipokuja ulifanya nini? So Mungu anakutazama unafanya nini? Unafikiria nini? Unaongea nini? Wengi tuliingia katika changamoto au katika jaribio au katika shambulizi. Kudumu kwa hilo shambulizi ni mchakato wako wa jinsi ya kulishughulikia sio mzuri. Na ndio sababu wengine limekaa miaka 10, miaka 20 because ya mchakato wako. Ndio sababu nakufunza hiki. So shida sio kila ambacho unapitia. Shida ni unafanya nini katika unachopitia. What are you doing? Badilisha unachofanya. Badilisha baadhi ya maamuzi unayoyachukua. Badilisha baadhi ya mawazo unayowaza. Badilisha baadhi ya maneno unayoongea, and then utaona hiki kitu kimeanza kuyeyuka kidogo kidogo. La sivyo utaendelea kumpa adui mtaji. Na unisonge mbele kidogo ili litakusaidia. Dalili za kukuonyesha kwamba upo kwenye changamoto ya kiroho au umeshambuliwa. Signs that you are under attack. Dalili za kukuonyesha kwamba kaka, kaa vizuri, umeshambuliwa kiroho. Hizi ni dalili nitakupa nikuonyeshe. Na you see, nisikilize mtu wa Mungu, kwa nini nakufunza hizi? Hakuna siku adui atakurukia tu, haipo. Adui hana uwezo wa kukurukia tu. Kabla adui hajaruka kwako kufanya kitu chochote, kutekeleza kitu chochote, kuna dalili alileta, ukazikumbatia, ukamfungulia mlango. So maana yake ni kwamba ukiwa na uwezo wa kukamata hii hali katika kiwango cha dalili, hautawaiona. Kuna dalili ambazo zinakuja kwako, ukizipuuza zitazaa kitu, ukizilea na kuzitunza zitazaa kitu kikubwa zaidi. Ukizikemea mapema, nisikilize, utakuwa unasikia tu watu wakiongea kuhusu vitu fulani, lakini haviji kwako. Kile unachopitia leo hii kilianza na dalili. Started with the dalili. Na ndio sababu hakuna mti unaweza, hawezi ukaamka tu na ukapata mti bwa umemea. Unaanza na mbegu. Kama hutaki huo mti, kataa mbegu yake, kataa miche yake. Ulianza na mbegu ikawa miche and then ikakua. Sasa umekuwa mti, kuukata ni gharama kweli. Una uwezo wa kudhibiti mashambulizi ya ibilisi kama unaweza kudhibiti dalili za mashambulizi. Zinapata mchungaji, zinapata anybody. Kuna hizi dalili ambazo, nisikilize, unaweza ukawa kwa madhabahu kama nilivyo hivi, watu wanakutegemea, hizi dalili zinakupiga hujui, na unashangaa umepigwa na changamoto, umepigwa na shambulizi. Sasa inafika mahala ni ndio hivyo, yaani mchungaji uko katika hali mbaya. Sio kwamba adui anaweza akakurukia tu, kuna vitu ambavyo anatafuta kwako. Kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 27. Waefeso 4:27. You see, shetani liwe ni pepo la aina gani, lazima ili andiko litimie kwanza. Hakuna kitu ambacho adui atafanya kwako bila kupita hapa.
Anasema wala msimpe ibilisi nafasi. Maana yake hana uwezo wa kuchukua nafasi kwako. Hana, mpaka apewe. Ili andiko likusaidie kujua chochote ambacho ulimwengu wa giza unafanya kwako ni nafasi uliyowapa. Na huku ndani nitakuonyesha unampatiaje. Wala msimpe ibilisi nafasi. Maana yake kwa nini waliandika ili andiko? Adui hawezi akafanya kitu chochote mpaka apewe nafasi kwenye hiyo familia, mpaka apewe nafasi kwenye maisha yako. Kuna nafasi amepewa katika uchumi wako. Nisikilize mtu wa Mungu, hapa ndio kuna mzigo unajua. And that's why unatakana ujue jinsi unavyoomba. Adui ambaye umeshampa nafasi, hakuna mtu anayeweza kuja kwako akuwekee mkono, akupake mafuta, akulambishe chumvi, amtoe. Lazima hiyo nafasi itolewe kwanza. Napenda sana jinsi mwalimu Mwakasege anaiweka. Adui hawezi akafanya lolote mpaka umpe uhalali. Kwa msemo wa mwalimu Mwakasege, lazima umpe adui uhalali. Adui ambaye amepewa uhalali kwa nyumba yako, ni vigumu sana vile atatolewa pale kama uhalali wake hautaondoka. So usipojua dalili zake na uhalali anaoutafuta, haji tu na akwambie nisaidie nafasi bwana nikupige. No, ana ishara anazozisukuma pole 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 pole, na wewe unazikumbatia, na wewe unazipalilia, na wewe unazifanyia kazi, and then anajenga jukwaa, anasimama. Hata wewe mwenyewe kumtoa ni kazi mpaka utakapotoa uhalali wake. Ndio sababu katika kitabu cha Amos 3:3 anasema wawili hawawezi wakatembea pamoja mpaka wapatane. Amos 3:3. Two cannot walk together unless they agree. Safari hii ambayo unatembea na yuko hapa na adui yuko hapa, uko hapa na adui yuko hapa, kuna mahali mmepatana. Ni maandiko. Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? So adui hawezi akawa na ujasiri wa kukufuatilia kiasi hiki, kuna mahali mmepatana. Kwa Kiingereza anasema two cannot walk together unless they agree. Haiwezekani adui apate nafasi kwa afya yako kiasi hiki, kwa fedha zako kiasi hiki, kwa watoto wako kiasi hiki. Chunguza, kuna uhalali mahala. Chunguza, kuna mahali amepewa nafasi. Ndio sababu Yesu alisema mnataka kuwa zaidi ya washindi na mnataka kutembea katika ushindi, ombeni ili msianguke katika majaribio. Maana yake ni kwamba tangulizeni maombi yakamate mbegu, dalili ambazo adui anazileta. Hiyo ipo katika kitabu cha Luka sura 22 mstari wa 40. Ombeni msianguke katika majaribio. Yaani anasema jitahidi uwezavyo usiingie ndani ya jaribio, zuia kabla hujaingia ndani. Na ndio sababu nakuonyesha hizi dalili hapa. Anasema alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Nia ya Yesu alitaka uone hizi dalili mapema, usiingie ndani ya hiki, kwa sababu gharama ya kuingia ni kubwa, gharama ya kuzuia usiingie ni ndogo. Kama unaweza kuwa makini na ukamate hiki kitu kabla hujaingia, itakusaidia. Ombeni ili msiingie katika majaribio. So kitu ninachofanya, nikiona hizi dalili katika maisha yangu, najua kuna kitu kinachamshwa. Waswahili wanasema dalili ya mvua ni mawingu. So ukiona mawingu, kitu nakwambia bwana, kimbia nyumbani. Anasema palipo moshi hapakosi moto. So huwezi ukaona moshi kwenye kitanda chako afu uendelee kulala. Zinduka sasa, zima mapema, la sivyo ukiwacha uwake sasa, haujui kama utakuwa na mguu, haujui kama utaanzia kichwani. Ni mtu ajabu sana, unaona moshi kwenye kitanda, unatokea kwenye pilo na unaendelea kugeuka. Sasa hujui ni petroli, hujui ni nini. Amka uzime. Na ndio sababu kuna dalili, kuna vitu ukiangalia mahali umefika leo hii, kuna dalili zilionekana brother, haukutaka kuzishughulikia. Leo hili tatizo limekuwa kubwa ambalo linahitaji nguvu kubwa mpaka umrudie Mungu na ujue mahali ulipokosea. Acha nikupe hizi dalili, dalili za kuonyesha ya kwamba unakosa. Number one, unakosa kiu cha vitu vya kiroho. Ukishaona unakosa kiu, loss of appetite for spiritual things, hujue ya kwamba kuna shambulizi linatengenezwa.
Unakosa kiu. Anaanza polepole kabisa. Unaona, hajakuza hela yako, biashara inaenda, kazi zako zinaenda, lakini unajua atakachofanya, anaanzia mbali sana. Kiu cha vitu vya Mungu kinakata. Nitakueleza vitu vya Mungu inamaanisha nini. Ghafla unapata una kiu cha kuomba. Kwanza hiyo ndio eneo la kwanza ambalo adui atajaribu kuzima. Ataleta uzito katika kuomba. Hauna. Kwa nini? Nataka nikwambie kwa nini analeta uzito katika maombi. Adui hana shida na kitu kingine, lakini ana shida na maombi yanayobeba vitu hivi vitatu. Hivi vitu vitatu kwa adui ni adui mkubwa kwake. So atajaribu awezavyo ahakikishe mzigo wako wa kuomba umekata. Cha kwanza, adui hapendi kabisa jina la Kristo ndani ya maombi, jina la Yesu. So atazuia usiombe katika jina la Bwana. That's why akiona unaomba kwa jina la nabii fulani, unaomba kwa jina la nabii fulani, anakuambia wewe endelea kuomba, wala hutawahi muona, endelea kuomba. Unaomba kwa jina la mtu fulani, endelea kuomba. Kwa jina la Yesu hapana. Kwa sababu alisema kwa jina langu mtakemea mapepo, kwa jina langu. So uzito wa maombi utaanzia hapa. Anataka aondoe hilo jina kwenye kinywa chako, na hauwezi ukatamka hilo jina bila maombi. Mtakapoomba kwa jina langu, maombi yanaendeshwa kwa jina lake. So adui anazima mzigo wa maombi. Kwa nini? Hataki hilo jina. Angalia mahali ambapo, look, watu wa Mungu, angalieni maeneo ambayo nguvu za giza zinatembea physically, yani una uwezo wa kuziona. Kuna maeneo ambayo unaweza ona umbo imeongea. Kwa nini umbo aongee kabisa? Aongee sauti ya mtu na watu wamsikie. Adui amefika mahali hakuna kinachomzuia katika ulimwengu wa roho, so ana manifest. Kuna mahali ambapo unaweza fika uone, yani nyoka inaweza paa na izunguke hivi ije hivi, alafu ije isimame mbele ya kichwa chake iseme na kung'ata. Yani nini kinachotokea katika hiki kijiji? Hakuna kizuizi chochote. So adui amefika mahali. Do you know, kuna wakati ambapo nguvu za giza zilikuja zikakaa makaburini. Unakumbuka makaburini pale? Zikawa zinafanya vituko. Biblia inasema hakuna mtu aliyepita pale. Walijua kuna nguvu za giza. Kwa nini? Hakuna mtu aliyekuwa anazizuia. Biblia inasema walipomuona Yesu walikuwa na hali ngumu sana, akasema mbona umekuja mapema hapa mahali tumepachukua na tuna manifest hapa. Anaweza funga watu mchana, anaweza kukupiga kweupe. Nao adui, ukiangalia hilo eneo utapata hakuna muombaji hapo. Hakuna muombaji. Kwa nini Saulo kabla hajakuwa Paul alikuwa anaweza akatesa makanisa, akatesa watu, akawafunga? Raundi hii alipokuwa anaenda Damascus haangeingia. Kwa nini? Kuna wazee wa kanisa walikuwa Damascus. Wale wa jamaa walikuwa wamejizamisha katika maombi. Wanaombea mji wao, wanaombea nchi yao, wanaombea kanisa lao. Saul kufika asingeingia. Aliweza kufanya upuzi wake mahala pengine, lakini Damascus asingeingia. Akiwa anaingia hivi, Biblia inasema Yesu mwenyewe akashuka akamwambia Saul, kwa nini unanitesa mimi? Pala akasema nimekutesa wapi? Sasa unatesa kanisa langu na kuokoa hapa hapa. Aidha ni kuokoa ama ni kuue. Paulo akasema unataka nifanyeje mkuu? Akasema na kutuma uhubiri injili hii hii ambayo umekuwa ukiitesa. Hangeingia Damascus kwa sababu kulikuwa na mtu anaomba. Usishangae ukiona adui amefika mahala, ndugu yangu, kwa nyumba yako anatembea anavyotaka. Shawaienda kwa nyumba upate mama anaumwa, baba anaumwa, watoto wanaumwa, msichana wa kazi anaumwa. Na aliyekuja kutoka kijijini kwa sababu alisikia mnaumwa akaja kuwatembelea pia anaumwa. Kukuonyesha hapa mahala adui anafanya kazi bila kuzuiliwa. Hakuna anayeomba pale. Baba haombei familia, mama haombei familia, watoto hawajui kuomba. So adui anapata lunch, breakfast, anakula vyote vitatu, mlo mtatu. Breakfast, lunch, supper na snacks. Anazipeleka pale. Adui anataka hiyo. Adui anaogopa namba 2, damu ya Yesu katika maombi yako. Walimshinda kwa damu ya mwana kondoo. So anataka atoe hili katika kuomba unapotamka hiyo damu. Nifanyeje? Mpige na roho ya uzito huyu. Hebu nisaidie wiki kama moja aombi. Nipe kama mwezi, anapata uzito kwenda kanisani hawezi kwa sababu watamfundisha maombi huko. Mpe ubize.
And then mpe uchovu, asiombe kabisa. Kwa nini asitamke hilo jina? Asitaje hiyo damu ili nifanye kazi zangu. Unaweza ona mahali ulipo. Adui anaogopa. Namba 3, neno la Mungu katika kinywa chako. Usije ukatamka, kwa sababu neno la Mungu ni upanga katika kinywa chako. Asije akatamka. Mzuie kabisa, mwekee matatizo mengi. Kama ataomba maombi yake yazungukie shida tu. Mpatie ubizi, afuate fuate wachungaji wamuombee. Yaani asiwe na muda wa kusoma neno, asitamke neno kabisa, ili nimgandamize. Namba 2, nitakuonyesha. Angalia Zaburi 37 mstari wa 4. Zaburi ya 37 mstari wa 4. Ili Mungu akutendee, kuna kitu anatafuta kwako. Anasema nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Kabla Mungu hajakupa haja za moyo wako, kuna msukumo ambao anataka auone ndani yako kukielekea kwake. Kuna kiu ambacho anataka akione ndani yako kikikusukuma kwake. Kuna furaha ya neno lake, kuna furaha ya maombi, kuna furaha ya ibada. Then hapa ujue Mungu anataka kunitendea vyema. Ukiona hii kujifurahisha kwa Bwana imekata, ujue adui anapanga shambulizi la kuua maono yako, la kuua hatima yako. Zinduka. Namba 2, dalili za kukuonyesha upo chini ya shambulizi. Kutakuwa na hali ya kukata tamaa, hali ya kuona umeshindwa, hali ya kuona haufai, unajiona haufai, hali ya kuhukumika. Hivi vyote ni neno moja, umekata tamaa, unajiona sifai, mimi sifai. Baba, ukishaanza kuona kitu kama hiki, jua ya kwamba huyu ni adui anataka kukuwahi. Hali yoyote ya kukata tamaa, unahisi kama siwezi mimi sifai Bwana. Hii wengine lakini sio mimi. Mbele ya watoto wako unaona ufai. Mbele ya mume wako unaona ufai. And then sio hiyo tu, unahisi kushindwa. Kuna mtu ambaye unajiona unaona mimi nini kinaweza tokea kwangu? Kwani adui alimpigaje Gideon? Alimgandamiza namna gani Gideon mpaka afike mahala amejificha kwenye pango fulani? Alimpigaje? Angalia uone. Mungu alipokuja kwake akamwambia, shujaa. Akamwambia shujaa wa wapi? Shujaa wa kufanya nini? Nianzie wapi? Mimi katika familia yangu mimi ndio mdogo. Na katika familia yetu sisi ndio wadogo. So kuniambia shujaa unaanzia wapi? Alikuwa na hali ya kushindwa. Kwa Kiingereza inferiority complex. Unajiona ufai. Gideon alijiona hafai. Gideon alijiona kama hawezi lolote. Inawezekana hii ndio hali yako, ndio imekuweka katika hali ulio nayo. Ndio imekuweka katika mapito ulio nayo. Hauwezi, sifai. Unajihisi kuhukumika. Ona vile ulivyo. Ona vile ulivyofanya hivi. Hizo ndio sauti unazozisikia. Ona jinsi unavyofanana. Angalia makosa yako, angalia, angalia, angalia. Na kama hizi ndio sauti zilizo kwako, ndio Yesu anasema ombeni msiingie katika jaribio. Kwa sababu hapa adui anaunda jaribio kwako. Nataka uone vile Daudi ana react akiwa katika hali hii. Kitabu cha Zaburi sura ya 42 mstari wa 5 hadi 7. Moyo wako umeshuka, haujioni kama una umaana wote. Kuna watu ambao sio kwamba Mungu hataki uolewe, unajionaje? Kuna watu sio kwamba Mungu hataki ufanikiwe, wewe mwenyewe unajionaje? Mafanikio hayaanzii mfukoni, ndoa haianzii kwa pete. Hivi vitu vyote vinaanzia moyoni na kichwani mwako. Wewe unajionaje? Once umeruhusu hiyo hali ya kujiona haufai, ni mwanafunzi umefeli masomo yote, tafuta moja ambalo unafanya vizuri, changamka nalo. Ona Daudi, nafsi yangu kwa nini kuinama? Daudi kabla hajaenda vitani anajikagua ya kwamba alo, nisije nikawa nimeshambuliwa, anaenda kushindwa tu huko. Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Mtumaini Mungu wewe, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Akasonga mbele. Nafsi yangu Umeinama, nafsi yangu imeinama ndani yangu. Kwa hiyo nitakukumbuka toka nchi ya Yordani na Maemoni na toka kilima cha Mizari. Daudi anasema sasa hapa, kwa jinsi naona nimekuwa discouraged, nimekata tamaa. Kabla sijaondoka naenda kutibua, niende nione matendo ya Mungu aliyonifanyia huko nyuma. Hata kwenda kuyakagua. Adui usije ukaniona tu. Wewe ni baba. Adui anakuambia wewe sio mwanaume. Mwambie nina vijana wanne wanafanana na mimi Bwana. Kwani wewe ndio ulinizalia? Wanne. Na nimewasomesha. Wamepita kabisa kidato cha 4. Nilipata wapi? Niliiba. Hiki ndio unachoniambia. Lazima uwe na kitu cha kujigamba nacho ili ushinde kila ambacho adui anataka kukuletea. Lazima ushinde. Anasema kilindi cha piga kelele, kilindi. Anasema sasa hapa ili niinue nafsi yangu. Unajua kilindi ni nini? Roho yangu ndio nitaiacha iombe. Kwa sababu umevamia ufahamu wangu, nitaunganisha roho iseme na Bwana. Maana yake ni nini? Nitanena kwa lugha. Anasema unapoomba kwa lugha, sio wewe unayeomba, bali nafsi yako, roho yako inaomba. So kilindi kitapigia kelele kilindi. Nitapigia kelele kilindi na atanitia nguvu. Ukiona hali ya kukata tamaa, na mtu yuko hapa hivi ndio unavyoishi. Adui alikutoaje kwa biashara? Ulikata tamaa, ukajiona ufai, ukaona biashara ni ya Wahindi, ukaona biashara ni ya Wachaga. Mimi hata hivyo ni nani wa kwetu? Mkerewe upi ambaye amefanya biashara? Wewe mwenyewe ndio uliyesema. Mimi hamna. Hapo ndio adui alianza kukula mtaji wako siku hadi siku. Leo hii unaondoka na ujasiri katika jina la Yesu. Namba 3. Hizi ni dalili za kukuonyesha ya kwamba kuna shambulizi. Migawanyiko, kuzozana na migawanyiko, kuzozana na kugombana. Quarrels. Familia yako ikoje? Wewe na wafanyakazi mkoje? Ukitaka kujua shambulizi linachamshwa, angalia mivutano mlionayo kazini. Angalia mivutano mlionayo katika familia. Angalia hii mazingira ambayo umeyajenga. Yakobo 3:16. Maana hapo palipo wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. So unaona mazingira, kabla hajachukua nafasi anatanguliza haya mazingira ili apate nafasi ya kuchafua, ili apate nafasi ya uharibifu, ili apate nafasi ya kuharibu. Kileta kwa Kiingereza itaenda ina tafsiri ya ndani kidogo. For where there is strife and jealousy. Hebu nisaidie kuipata kwa Kiingereza. So nitajuaje shambulizi lipo? Angalia katika huduma, njia ambayo itafanya ushambulizi tu nzuri. Angalia mivutano, wazee wanavuta huku, madikeni wanaenda huku, wachungaji wasaidizi wako huku. Haitakuchukua muda. Unaona hapa? Mbona unaleta 17? Ni 16. Nani yuko kwa mitambo kule? Nguvu hii yote na unaweka andiko ambalo sio. Tusonge mbele, namba 3. Utajuaje kuna dalili za mashambulizi? Is it namba 4? Utajipata mawazo machafu. Mawazo machafu. Wrong thoughts and imaginations. Mawazo machafu. Mawazo machafu kabisa ambaye yamejiinua katika maisha yako. Fikra chafu. Kuna mawazo na fikra. Fikra, mawazo ni mbegu, lakini fikra ni picha. Kwa Kiingereza mawazo ni thoughts, fikra ni imagination. Sasa adui huanza na kurusha wazo chafu, and then anafika mahali analijengea picha, inakuwa imagination. Ukishaanza kuona picha hizi chafu, picha za kujiua, picha za kujirusha kwenye gari, niachie huyu mwanamke familia mwenyewe aende naye. Sio mwanamke. Nisikilize, adui yuko kazini. Fikra chafu, mawazo mabaya. Kuna kitu kimekuingia tu, unajiwaza, unawaza vitu vibaya kuhusu Mungu. Hivi kweli Mungu yuko mbinguni? Ndio hii unaiona katika Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4 hadi 5 na kuonyesha dalili za mashambulizi. Umetawalwa na fikra gani kaka? Umetawalwa na mawazo gani? What are the thoughts? Mtu mmoja alisema kwa Kiingereza, your life will always go the direction of the predominant thought.
Maisha yako yataenda kwa mkondo wa wazo lililokutawala. Ukitawalwa na wazo la magonjwa, lazima uende mkondo wa magonjwa. Hatima yako itaenda mkondo wa wazo lililokutawala. Ukitawalwa na talaka, lazima talaka ije hata kama uitaki. Unawaza nini kaka? Angalia hili andiko. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Wacha tuone ngome ni. Kwanza nisikilize, ngome ni nini? Nikusaidie ujue ngome ni nini. Ngome ni maficho. Ukiona mwanajeshi akisema wanaingia ngome, wanaingia kwenye maficho yao. Ni mahali ambapo pametengenezwa kwa maficho. Kwa Kiingereza it is a fortified area. Ngome utapata kuna viongozi wengi ambao ngome yake ni nini? Hiyo nyumba unayoona Ikulu, pia pale chini wamechimba limtaro ambalo hawezi hata risasi haiwezi fika, grenade haitafika, ndio ngome yake. So kukiwa na hatari ataingia ndani. So ngome ni maficho. Sasa kando na adui kukupiga mishale, yeye hujenga ngome. Kuna mahali anajificha. So mojawapo ya mahali anapojificha, anajificha kwenye mawazo na fikra zako. Can you imagine? Tutatafuta ibilisi kila kona hatumpati, lakini unawaza nini kuhusu Mungu? Unawaza nini kuhusu wewe mwenyewe? Unawaza nini kuhusu wazazi wako? Unawaza nini kuhusu mke wako? Adui anaweza akakupa fikra ya kwamba mke wako ni mchawi, na ukaijenga na ukaijenga, akajificha ndani. Anakupiga alafu anakuambia sio mimi, huyu huyu huyu. Hela zako zinavurugika, anasema ni hivi, huyu sulimpa hela ya shopping juzi, ameichezea huyu huyu, amejificha. Anakufanyia vituko, anakuambia ndugu yangu, utahangaika mpaka lini? Jibu si ni hili hapa. Uliona juzi vile mama alikuwa anaimba nyimbo alizokuwa anaimba, hizo nyimbo sio za kawaida. Hizo nyimbo ni za kijijini kule. Huyu ni mchawi. Amejificha kwenye mawazo yako. Utashindwa kuwaza kutoka, utashindwa kutatua kwa sababu amejificha kwenye ngome. Ndio hii anasema tukiangusha mawazo. So hiyo ngome ni nini? Mawazo. Na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra. So ngome ni nini hapa? Ni mawazo na fikra ipate kumtii Kristo. Maana yake ni nini? Unachowaza kilainisha na neno la Mungu, kiweke kiende sambamba na neno. Unawaza nini kaka? Ndio sababu Nahumu aliuliza swali katika kitabu cha Nahumu sura ya 1 na mstari wa 9. Alisema, mnawaza nini kuhusu Mungu? Mnawaza nini? Mna picha gani kuhusu Mungu? Mungu wako ni Mungu yupi? Ni Mungu ambaye ni mzee fulani hivi ambaye hana uwezo wa kukusaidia? Ni Mungu wa maneno tu ama ni nini? Nahumu sura ya 1 na mstari wa 9. Tusonge mbele, namba 5 or whatever. Nitajuaje dalili ya shambulizi? Kukosa usingizi. Yaani unasumbuliwa kulala kwa sababu ya uoga, ndoto chafu na mawazo machafu. Huna usingizi. Hii ni dalili ya attack. Huna usingizi kabisa. Ndoto chafu, mawazo, ukilala tu, yaani ukiingia tu kwenye malazi hivi tu, kuna kitu utaona. Umeamka. Afadhali uwe macho kuliko kulala. Shambulizi inakuonyesha hali ya hewa sio nzuri. Ukilala tu, ukidondoka tu hivi, umeshaanza kuota kitu cha ajabu. Naota kabisa kuna limoto fulani likuja umeamka. So watu wakilala, Zaburi ya 4 na mstari wa 8. Je, hii ni fungu lako? Angalia hii. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana Bwana wewe, Bwana peke yako ndiwe unijalie kukaa salama. Hii ndiyo picha yako. Unaona hii? Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara. Watu wa Mungu, nikitoka chini niseme mama, mimi nimeenda kulala, kitamba toke chini aje, nilishasafiri. Hakuna kukaa mara upike huku jamani. Usingizi hauji. Usingizi mbona hauji? Biblia inasema utajilaza mara. Mara mama, mbona ulali? Sikii vizuri. Mara akugonge huko. Hii haipo. Nikiona hivi naweka mkono kwa jina la Yesu. Ndio hii hapa.
Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara. Usiwahi sahau hilo, mara. So sio kukaa chini mara nimelala naota ninavuna senene za wapi? Za wapi hizo? Nikishadondoka nimekwenda. Kwa sababu gani? Mara nitajipata niko na usingizi. Haleluya. Sikujui, najaribu kukueleza kitu ambacho adui anatumia. Anasema yeye ndiye anayekupa. But ukiona hii imevurugika, anajaribu kujenga kitu kwa Kiingereza inaitwa fatigue. Anajaribu kujenga wingu la uchovu. Asubuhi ukiamka utapata akili imelala, akili imechoka, mwili umechoka na nafsi inaenda ikichoka pia. Ukiendelea hivi mara tatu mara nne, hata kwenye gari utaingia kwa ajali straight. Unaona mahali anakutega? Namba 6. Dalili za shambulizi la kiroho. Namba 6. Utajikuta unang'ang'ana na wasiwasi, hofu na mashaka. Fear, worries, doubts na mashaka na watu. Una mashaka na we mwenyewe, una mashaka na maisha. Hivi tutafika miaka 80 kweli? Unataka nini 80? Si umalize ufike 50 kwanza. Ukoje? Moyo wako ukoje dada? Wasiwasi ulionaye ni ya nini? Una mume mzuri. Una wasiwasi tu. Maybe ameongea na mtu. Hata kama anaongea na mtu, ulipompata ulimpata juu ya mtu. Na kuuliza wewe, na kuuliza. Ulimpata juu ya mtu ulipomuoa, ulipoolewa kwake? Kama ulimpata juu ya mtu unaruhusiwa kuwa na hofu. Ulimpata huyu bwana hana mtu. Mlikaa naye kwa muda, hata simu yenyewe ya binti hukupata. Leo hii unaona kama hata akiwa njiani yuko juu ya mtu. Kukuonyesha umepoteza nira wewe, umepoteza dira kabisa. Sijui kama unanielewa vizuri hapa. Ulipomuolewa kwako ulimpata juu ya mtu. Leo hii mke wangu aje anishtumu ya kwamba oh, uliongea na nani? Ah, ulinipata wapi wewe? Umenipata kanisani, hata msichana sina. Sina hata namba ya dada yoyote, naogopa hata kuongea nao. Leo hii ndio nimefika mahali sasa naifanyia hata kanisani kweli dada, huoni kama umeingiwa wewe? Hii haihitaji kukemea, ni ya kurekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia hii wasiwasi ni ya nini? Inajenga mashaka, inajenga hofu, inajenga hali ya kutojiamini. Before ujue shambulizi limeingia. Either hamtaongea, either hamtashirikiana, either hamtaenda pamoja. Adui amepata jukwaa, sasa anataka kutekeleza. Wewe mwenyewe shambulia hiki kitu ghafla, kishambulie, anakuletea hofu. Nataka nikuonyeshe picha ya moyo wako. Hii ndio picha ambayo Mungu anataka uwe nayo. Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 7. Anasema msifadhaike. Hii ndio kitu ambacho unatakana ujipime nacho. Any day, anytime. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Sasa wewe moyo wako umehifadhiwa na nini? Kama moyo umehifadhiwa na hofu, ujue umetoka kwenye mstari. Kama moyo umehifadhiwa na mashaka, oh, nitafutwa kazi. Naona jinsi boss anaongea hivi karibuni. Hajanisalimia siku hizi. Hajanisalimia. Wewe mtu ana mambo yake. Kukusalimia ya nini? Si anakulipa? Hata mshahara wenyewe jinsi ananipa. Mimi ndio nilikuwa wa mwisho kulipwa. Lakini ulilipwa. Nilipwa lakini wa mwisho. Lakini si ulilipwa eh. Angalia uone adui anavyokupeleka. Angalia uone. Ameweka mashaka, ameweka hofu. Biblia inasema amani ya Bwana itawale moyo wako. Leo hii amani ya Bwana itamiliki moyo wako katika jina la Yesu. Kuna amani unakuwa nayo na unasema Mungu wangu hawezi akaruhusu. Ni mama na unaamini Mungu wangu hawezi akaruhusu nidhalalike. Hawezi akaruhusu. Watu wanakuambia mume wako nimemuona na dada fulani. Mungu wangu hawezi akaruhusu hicho. Hawezi. Hawezi akaruhusu hicho kitu. Mungu ninayemtumikia alafu anidhalalishe, haiwezekani. Unadhibiti moyo wako. Kwa nini? Unadhibiti shambulizi. Mwisho, ukame. Lack. Nenda uchunguze mahusiano katika ndoa yako. Wewe na mke wako siku zote muwe kitu kimoja. Mungu akiangalia kutoka mbinguni mwiko kuona mke na mme wamekaa huko, Mungu anasema wakawa kitu kimoja, na walikuwa uchi wala hawakuona haya. Mke, ridhika na mme wako. Anasema walikuwa uchi. Unajua kuwa uchi sio kwamba ni kuwa tu uchi wa kukosa nguo. Walikuwa hawana hela mwanzoni, lakini hawakuona haya.
Walikuwa hawana vitu lakini hawakuona haya. Walikuwa hawana watoto lakini hawakuona haya. Walikuwa hawana gari nzuri, la kwao ni nyang'anyanga kidogo, lakini hawakuona haya. Ndio maana ile andiko. Sasa wewe unamuonaje mwenzako? Anasema Mungu, ungenifungua macho mapema, nisingeolewa na hii takataka hii. Inamaanisha umeona haya. Hii ni takataka hii. Sijui ningekuwa na uwezo wa kuiuza ningeiuza soko kuu bila hela. Unajisemea moyoni. Umeona haya ya mwenzako. Mungu, si ungemsaidia awe mweupe? Mweusi tutazaa watoto wa aina gani? Unaona haya. Unaona haya sasa. Anasema walikuwa uchi, jinsi walivyokuwa hawakuona haya. Na walikuwa kitu kimoja. Alisema mtaambatana na mtakuwa kitu kimoja. Kwako mmegawana. Hii ni ya mke, hii ni ya mme. Mmegawana. Namba mwisho, kinachoweza kukuonyesha ya kwamba una shambulizi ni ukame. Kaka yangu, Mungu anaweza ruhusu kwa muda usiwe na hela, lakini sio kiwango cha ukose kabisa. Mungu anaweza kukunyima chochote, lakini asikunyime mbegu. So lazima katika ukame wako akuachie mbegu. Katika ukame wako hawezi akakunyima mkate. Sasa ukifika mahala una hali ambao umekaukiwa, hauna chochote, mashariki, kaskazini, kusini na magharibi imekauka, haupati chochote, kila njia imefunga. Hiyo sio hali ya kawaida, hilo ni shambulizi. Zinduka mapema. Huwezi ukakaa hivi. Huwezi ukakaa kama mwana wa Mungu kutoka Jumatatu mpaka Jumatatu bila kupokea chochote. Ni hali mbaya katika ulimwengu wa roho. Zinduka. Huwezi ukakaa mwana wa Mungu kutoka mwanzo wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi. Hawa, yani mahitaji yako na maisha yako, hata yale yanayoitwa basic, yani mahitaji ya kawaida kabisa imeshindikana. Hauna hali ya kawaida. Neno la Mungu linasema malango yako hayatafunga. Hili neno hakuandikia watu wachache, anasema malango yako hayatafunga usiku na mchana, ili mataifa wakuletee baraka. Malango yako hayatafunga. Sasa kwa nini ya kwako yamefunga? Yamefungwa. Yashughulikie, yamefungwa. Hebu jikague brother. Inawezekana uko chini ya shambulizi na wewe unaeleza mazingira, unaeleza hali kamili. Maisha yako yatasonga katika jina la Yesu. Wacha tusonge mbele kidogo. Pastor, naombaje nikiwa chini ya shambulizi? How do I pray? Kuna vitu ambavyo unatakana ujifunze kuweka katika maombi yako wakati wa shambulizi. Wakati wa shambulizi kuwa makini, hivi viweke katika maombi yako. Number one, unaombaje katika shambulizi? Cha kwanza, jifundishe kumsifu na kumtukuza Mungu. Hata kama unapitia nini, usiweke kulalamika, usiweke kulaumu, usiweke kulia na kueleza watu. Jifundishe kumsifu na kumshangilia Mungu. Mfano mzuri ni Paulo na Sila. Wapo kwenye shambulizi ambalo limebaki hatua moja watoe vichwa vyao. Wamepigwa, migongo inavuja damu. Biblia inasema iwapo usiku wa manane. Usiku wa manane inamaanisha nini ndugu yangu? Mahali ambapo ni pa kukata tamaa, kiwango ambacho hakuna msaada, hakuna njia kabisa, unaona ni kusarenda. Paulo akasema ni hivi, katika hii hakuna njia nyingine. Silas, tufanye kitu. Biblia inasema wakaanza kusifu na kuimba, wafungwa wengine ambao hawajui hili wakiwasikiliza. Wafungwa wengine ambao wako ndani ya shida hiyo hawajui, wakiwa wanawasikiliza. Si mimi ningekuwa ndani naimba tu nao, lakini wale badala waimbe nao wanawasikiliza. Biblia inasema ghafla kukawa na tetemeko, Mungu akaja kutengeneza njia. Biblia inasema nini? Misingi ya gereza ikatetemeka, pingu zao zikadondoka na wakatoka. So katika tatizo lako, mtu wa Mungu, jitahidi uwezavyo, jifunze kumsifu na kumshukuru Mungu. Usiache maombi yako yajae manunguniko katika hali ya shambulizi. Usiache maombi yako yajae malalamiko katika mashambulizi. Sifu. Paulo na Sila waliimba wakasema, Mungu wewe ni Mungu, hata tuwe ndani ya gereza wewe ni Mungu bado. Na Mungu akasikia akashuka. Geuza maombi yako yawe dhabihu. Dhabihu ni nini? Dhabihu ni wakati ambapo Hauna hicho kitu, lakini kidogo ulicho nacho, kutoka ulicho nacho, umeamua kumpatia Mungu. Lazima umsifu Mungu kwa jinsi vitu vilivyo, ili avigeuze viwe vile vinavyotakikana viwe. Nataka nirudie. Lazima ujifunze kumsifu Mungu jinsi vitu vilivyo, jinsi hali ilivyo. Msifu kwa jinsi hali ilivyo, ili aigeuze iwe vile inavyotakikana iwe. La sivyo umepoteza kitu. Unaanzia mahala. Namba 2. Fanyeje pastor, naombaje katika hali ya shambulizi? Funga au kemea nguvu zilizo nyuma ya tatizo lako. Kemea. Katika kila hali unayoipitia ya giza, katika kila hali unayoipitia changamoto, kuna roho nyuma. Kama hiyo roho bado iko hai, inafadhili hili tatizo. So utajipata hata ukitatua, kesho ukiamka limezinduka tena. Kesho ukiamka limezinduka tena. Kemea, funga roho iliyo nyuma ya tatizo lako. Bind the spirit behind your situation. Angalia hali unayopitia, unapitia hali ya ugonjwa, kemea roho ya ugonjwa. Angalia hali unayopitia kifedha, kabla hujaenda kukimbia kuchukua mikopo hapa na pale, kemea hii hali ya ukame, kemea hii hali ya uhitaji, na kemea hii roho katika jina la Yesu. Achia maisha yangu kwa kumaanisha, kwa muda, kwa neno, kwa silaha zote, kemea roho zilizo nyuma ya tatizo lako. Anasema utampinga adui, utampinga naye atakuachia. Namba 3, hii ni ya muhimu hii. Hii ndio jinsi unavyoomba katika changamoto. Muombe Mungu akupe hekima kuhusu hatua sahihi za kuchukua, maamuzi sahihi ya kufanya, au jambo sahihi la kufanya. Muombe Mungu hekima. Hekima yako ihusu Mungu, nifanye nini hapa? Nipe hekima. Mungu, ninataka kufanya haya maamuzi, nipe hekima yako. Muombe Mungu akupe hekima. Katika hali ya shambulizi, roho ya kuchanganyikiwa huwa inaachiliwa. Katika hali ya mashambulizi, roho ya msisimko huwa inaachiwa. Katika hali ya mashambulizi, roho ya uoga huwa inaachiliwa. So utajipata unafanya maamuzi kwa msisimko, unafanya maamuzi kwa uoga, unafanya maamuzi kwa mkumbo, itakula kwako. Omba Mungu akupe hekima. Baba, nipe hekima, ili swala ni nzito, nionyeshe cha kufanya, nipe neno la kusimamia. Atajibu. Nikuonyesha hapa, anajibu. Kitabu cha Yakobo sura ya 1 na mstari wa 5. Yeye ndiye anayekuitisha. Katika vita vya kiroho hatupigani tu na silaha, unapigana na hekima. Unatumia hekima kupigana. So hata kama ni silaha, muombe Mungu akupe hekima. Mungu, niitumieje hii? Anaweza akakwambia tumia damu yake kwa njia ipi? Nyunyiza. Kwa njia ipi? Itamke. Kwa njia ipi? Ishiriki. Ni hekima yake hii. So using'ang'anie tu kukurupuka, hapana. Omba Mungu akupe hekima. Unaona hili andiko? Anasema lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Mungu anasema kama umepungukiwa, uko katika hali ya sintofahamu, kaka, usijaribu jaribu, usibahatishe bahatishe. Mungu nipe hekima. Give me wisdom. Lilia hekima ya Mungu. Kwa nini hekima? Nitakupa sababu. Kwa nini hekima, pastor? Niombe hekima kwa nini? Mhubiri sura ya 9 mstari wa 18. Kile kipando cha kwanza. Mhubiri sura ya 9 na mstari wa 18. Anasema hekima ndiyo bora kupita silaha za vita. Anasema hekima ndiyo bora kupita silaha za vita. So una silaha za vita. Hata kama una maandiko kama Biblia, omba hekima akuonyeshe ni gani. Do you know, katika changamoto yako Mungu ana uwezo wa kukuonyesha mahali pa kupeleka sadaka yako na kuambia chukua sadaka peleka mahala fulani, na uone jinsi atakufanyia. Ama akwambie chukua sadaka hii, chukua sadaka hii peleka hapo. Kwani alimtoaje Abrahamu katika hali aliyokuwa nayo? Sema chukua mwanao, mwanao wa pekee. Alikuwa na uwezo wa kumwambia chukua mfanyakazi mmoja hapa, chukua mwanao wa pekee mpeleke kwa mlima Mora umtoe. Alikuwa na mahali pa kupeleka na cha kupeleka. Muombe Mungu akupe hekima. Namba 5, omba Mungu akupe uweza Ombea uweza, pray for power. Omba uwezo wa Mungu ukufunike, uwezo wa Mungu uingilie kati, uwezo wa Mungu ukutangulie. Pray for power. Katika changamoto, pray for power. Omba uwezo wa Mungu. Nitaeleza kwa nini. Adui wao haogopi maandiko, adui wao haogopi kitu kingine, adui anaogopa power. Angalia uone kitabu cha Zaburi 66 na mstari wa 3. Kwa nini niombee power? Hii ndio inayomdhibiti adui. Mungu ana uwezo wa kuachilia nguvu zake ghafla, vitu vitatendeka. Ombea power. Mungu, achilia uwezo wako. Funga kwa ajili ya kupata uwezo wa Bwana. Kesha kwa ajili ya kupata uwezo wa Bwana. Nena kwa lugha kwa ajili ya kupata uwezo wa Bwana katika changamoto. Kwa nini? Power itamtiisha adui. Unaona hapa? Mwambieni Mungu, matendo yako yatisha kama nini? Kwa ajili ya wingi wa nguvu zako, adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako.